Mimi hapa mtaa mzima sasa hivi, yani sio mtaa mzima, ni sasa hivi, yani tuseme sijui ni dunia nzima, maana nijisifie mimi kwamba mimi ni mwamba, hakuna kunitisha.
Siku hizi hasa Mama Khadija baada ya kusema yeye hataki tena hata kumuona Osam. Na Osam naye akasema namkimbia Mama Khadija. Nashangaa leo wapo pamoja. Imekuwaje bwana Osam? Kukimbia kote ndio ulikuwa unakimbilia huko?
Wewe unataka akimbilie wapi yani kwa mfano?
Mimi nataka tu kujua yani kukimbia kote alikotutangazia naondoka zangu. Ila iPhone yako iko?
Sina iPhone mimi, nishakuwa na iPhone.
Mama Khadija, ukipiga pesa ya maana kabisa, mpango wako wa kununua ni simu gani unanunua?
Simu ya nini wakati mimi nina darubini yangu ndani? Mama, wanasema mambo yako kiganjani, mimi nikienda kwenye tobo langu mambo yote na skani tu fya. Haya hapa nimeyaona.
Basi mwenzako Osam sasa hivi ana simu yake kali. Alilipigaga boya moja nyumba huko akanunua simu.
Alipiga boya eh? So anakazunguka kote sasa hivi uko kwenye nyumba ya nani? Pale pale alipoipiga sasa kashangae mwenyewe kafika pale pale afu anakaa pale pale. Muulize apata njia kwa
Kuna boya fulani hivi alilipiga.
Boya gani? Achana na boya.
Khadija.
Ndio mimi.
Imewezekanaje kwanza kumleta Osam hapa?
Darubini hiyo. Nimemzumwa alifanya kakimbia. Hivi wewe Osam, hivi unaweza kunikimbia mimi Khadija? Mimi mama Khadija.
Sijaamua tu, lakini ningeamua ningeondoka.
Vile ulivyoondoka ulikuwa umeamrishwa na nani?
Mimi mwenyewe.
Sasa hivi kwa
sijui.
Hujui, utajua tu. Hapa ndo kwa mama Khadija panaitwa mtakuja. Yaani utazunguka kote kunikimbia mimi mama Khadija. Yaani hata mtangazaji mwenyewe nikisema
Mimi hapana, mimi Khadija nishakwambia mimi shikamoo. Kwanza shikamoo.
Marahaba. Yaani afu umekuja hujaniamkia.
Si ndio hivyo?
Alafu shemeji yako hujamsalimia.
Shemeji yuko wapi sasa? Mwanao yuko?
Mwanangu nani? Khadija. Khadija iko ndani.
Sasa shemeji yuko wapi? Asimuite na shemeji naye mwenye mtoto wenu.
Huyu ni shemeji yako.
Sio kwamba mtoto wenu.
Huyu ni Osam. Au kabadilika sura.
Naona kama umri wa mtoto wako.
Ishi hapo hapo.
Osam, mambo vipi lakini?
Fresh.
Upo kwa jimama. Si ondoke zako wewe, nani amekuleta hapa?
Yazue, alafu limkute jambo.
Basi aishe.
Maana utamsababisha ashindwe hata kuongea hapa.
Khadija, hebu tuambie, sisi tumeshaongea na wewe mara nyingi sana, umesema Osam hayupo kwangu. Na Osam tuliongea naye alisema anatoroka. Imekuwaje kwaje? Ni kweli hakuwepo kwako au alikuwepo kwako?
Osam alikuwa hata hayupo kwangu. Ila hizi siku mbili hizi mamake alivyokuwa anahangaika kumtafuta, kuna sehemu nilikuwa nimemuona ana trend, ana enjoy, nikasema yani mimi nipate tabu alafu yeye afurahi, ngoja nimvute. Alafu nilikuwa nishatoka kwa Mwanambago.
Lakini mamake wameshaonana naye.
Mamake. Huyo mamake. Mamako ulionana naye hivi eh?
Umeonana naye mama?
Nakuuliza usinitolee macho.
Ndio.
Wapi umeonana naye na wewe umesema umemvuta?
Siku nyingi tu.
We.
Nilimwekea kioo aone.
Khadija wewe mbaya bwana. Na Osam alisema nitamkomesha yule. Hebu tuambie kwanza kimeendelea nini?
Naomba kauli yako, Mama Khadija mzuri, Mama Khadija mbaya?
Yaani kwenye kazi wewe ni ngangali.
Niko vizuri.
Okay. Vipi sasa Mama Osam alikuja muongea hapa, mliamaliza au ilikuwaje kwaje? Nakumbuka mara mwisho niliona wewe na Mama Osam mkiongea mambo fulani.
Mama Osam alikuja hapa nyumbani kwangu nikamwambia kama anataka kuja kuwa mimi niwe shoga yake.
Ndio.
Yaani anataka kuwa shoga yake aje yeye na mume wake. Yaani nimwache Osam aje yeye na mume wake ili mimi niwe na mume wake ndani kwangu.
Ndio.
Nimpe hifadhi ndo ushoga utanoga. Akaona swala ile gumu. Mwanae nikatalie, mume anikatalie. Kwa hiyo mimi ni mtu aina gani?
Ikawaje?
Ha? Kakataa. Kwa akakataa akajifanya kanizunguruka kaenda kwa mganga.
Alienda mpaka kwa mganga.
Kaenda kwa mganga.
Wewe sasa ungeonaje wewe kama sio uongo?
Mimi.
Unawake alienda kwa mganga.
Waganga wote wa Mwanambago, wa Mizimuni, mimi nimeweka hapa. Na mimi ndio nilowafundisha.
Khadija, una uchawi gani wewe kusema mshinde mtu?
Niangalie.
Mpaka waganga wakuogope wewe?
Mimi nikifika kwa mganga yote lazima aseti amri aseme mkuu karibu.
Wewe.
Ha?
Khadija, una nguvu gani wewe bwana?
We. Yaani lazima anipe heshima yangu.
Aya, hey, tuambie basi hikawaje sasa huyo mama alikwenda?
Kaenda kwa mganga. Hajajua yule mganga kwamba mimi ni ukuu wa Mwanambago. Yule ni mtoto wetu. Kaenda pale, kazi kaiweza.
Kamvuta huyu. Sasa mimi katika harakati zangu nasikia naitwa, lakini naitwa sehemu, naitwa kwa vitisho. Na mimi sio mtu wa kuogopa, yani niende sehemu mimi niogope. Mimi nikatoka kikazi. Nikasema huyu ananiita na mimi namjia kikazi vile vile. Ningeenda mdogo mdogo angenipiga. Ila nikaenda kingangari. Mwenyewe kashuhudia mziki.
Osam ilikuwaje hapo? Wewe kwanza ulienda na Osam alienda? Ulienda na wewe?
Alijikuta.
Alinikuta huko huko.
Wewe ndio ulikuwa mmeenda na mama?
Mimi mwenyewe nilikuwa kule kule, nimejikuta huko huko.
Kwani waganga gani hao ambao wanaweza kavuta mtu atokea hapo?
Uliza uambiwe.
Ulipofika pale Osam uliambiwa kitu gani? Na nini ulichokuwa unatakiwa ufanye kwa huyo mganga?
Nirudi kwa mama yangu, mama yangu alikuwa ananitaka. Ndo akawa ananiita. Nielezee vyote.
Wewe elezea tu.
Mama Khadija kweli? Sio usije ukaanza kumtesa hapa.
Simtesi. Sasa hivi atakuwa kama hivi unaweza kuongea naye. Analala pazuri. Lakini angekuwa katika yale mazingira yangu asingeweza kuongea.
Ah, sawa
Ndo hivyo bwana, nilipofika pale basi ule mganga kananitibia pale ili ninaniliu nirudi kwa mama yangu. Kweli mama yangu naye pale akawa anachakalika chakalika madawa huku na huku kuna huku, tukawa tumemuita mama Khadija ili tumkomeshe. Kwa pale akasema tuna
Mkomeshe Mama Khadija huyu. Huyu anakomaga huyu.
Ndio walikuwa walisema.
Na sura lake kama zindiko.
Walisema hivyo.
tumuite Mama Khadija ili tumkomeshe.
Wewe ulichagua Mama Khadija akija afanywe nini?
Auliwe.
Ina maana unipende kiasi hicho mimi niuliwe?
Yaani kutoka moyoni mwako wewe mchane tu hapo, nampenda umpende?
Nampenda ila pale nilikuwa si unajua ushawishi tena mganga.
Alikuwa anamwambia tu mama yake.
Lakini kiukweli umpende. Yaani kama kwa mfano asingekuwepo hapa, wala asingekuwa mchawi. Sawa tuendelee. Au mpendi. Haya sawa.
Basi tukamuita pale, tulivyomuita alivyokuja, basi mimi nikajua hapa ndo shughuli ya Mama Khadija imefanyaje? Imeishia hapa. Lakini nashangaa nimefika pale Mama Khadija anamkaripia ule mganga.
Mganga anakaripiwa na Mama Khadija. We.
Ningeongea mimi watu wangesema mama Khadija anajitapa sijui nini. Kaongea mwenyewe.
Wewe unaniita unanisumbua unanijua mimi? Wewe mimi sina nimekufundisha kazi afu unaita dharau, wewe unaniitaita una kitu gani? Yule anaanza kumwambia samahani mkuu. Mimi tena mkuu?
Na nyapo sasa ndo mnamwaminia mganga wenu kashafanya kazi.
Macho mimi akaanza kunitoa tena mkuu, nikamuuliza wewe si mganga eh? Wewe mimi si mganga. Mimi si mganga nikome.
Alikusaliti.
Mganga tena tukataa tupabichi bila boya. Hey. Basi ikabidi mimi nifanyaje? Nirudi upande wa Mama Khadija akasema hapa kama mganga huo ndo kaweza kunivuta.
Yaani kwa hiyo umerudi kimakusudi au ilikubidi?
Yaani kilichonifanya nirudi nimefikiria kama mganga ndo kanivuta mimi nimefika pale. Alafu wewe ndo kumbe wewe ndo mnajua na mtu na udugu wake mganga na mchawi. Bado mimi tena ni mganganie kuondoka na Mama Osam. Kufa sikujui, makaburi siyaoni.
Afadhali kumbe heshima unayo.
Ikabidi tu niseme haya basi nakuja. Nikamkataa mama pale kwa mganga mimi. Mama nimemkana.
Ila ingekuwa Mama Khadija sio mchawi usingemkana mama.
Ah, singemkana.
Kwamba unalazimishwa tu na mauchawi yake.
Ila mama nimemkana kuokoa uhai wake. Nimehofia nikisema niondoke na wewe vita itakuwa kubwa.
Mama naye anaendelea.
Hata sijui.
Unamuuliza kuhusiana na nini? Usinikasirishe ujue. Sababu hapo umemuuliza kwamba Mama Khadija asingekuwa mchawi mchawi.
Mimi wewe usinitishe. Mimi mwenyewe uchawi ninao.
Wewe nikigeuza bata hapa utahema.
Basi yaishe, yaishe, yaishe. Yaishe, yaishe.
Hey, maana utakuwa uongee. Maana bata hajulikani anakimbizwa, ana njaa au analia au anataka kuongea jambo gani, ndio kitakachokukuta wewe.
Yaishe na Mama Khadija mbona unajicharushaga hivi?
Naanza kukasirika sasa hivi.
Sura kama zindiko, mchawi mkubwa wewe. Basi yaishe, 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 yaishe. Sasa mniombe msamaha.
Sawa.
Omba mwenyewe.
Mbona unaona kwa msaliti sasa tunamuogopa Mama Khadija?
Aniogopi, ananiheshimu.
Kwa Mama Khadija ndo kwamba sasa hivi umesharudi upo ngangali au ndo basi maigizo tu watu mnatudanganya?
Ninachokwambia wewe na wenzio, wewe ujue kama mimi naigiza au na nini.
Basi yaishe. Haya basi nimeshakuelewa.
Mimi ndio niko live. Siongei tena. Yaani sasa hivi yoyote atakuja mbele yangu mimi nampuliza. Yaani anapepea kama kipepeo. Pe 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 pe.
Safari mbele mbele yao. Hivi nikwambie, mimi hapa mtaa mzima sasa hivi, yani sio mtaa mzima, ni sasa hivi, yani tuseme sijui ni dunia nzima, maana nijisifie mimi kwamba mimi ni mwamba, hakuna kunitisha. Kwa sababu yani hata sasa hivi nikikwambia nenda kwa Mama Osam, tuone kama atakujibu. Anakujibu nini?
We
Ananijiweza. Yaani kwanza ndo kwanza atatoa machozi, anakulilia umpe msaada. Mimi ndo Mama Khadija.
maskini.
Yaani kwanza mimi yani hapa hakuna yani mbwa yoyote au ng'ombe yoyote.
Kuku labda.
Hata bata wananiogopa. Yaani ukiuliza tu Mama Khadija, mtu anakwambia sigusi.
Huyu Osam sasa hivi ni mtu wa kawaida au ni msukule?
Amna, yeye mwenyewe si anaongea hapa.
Bado hajaanza kuweka msukule?
Bado.
Siwezi kumweka.
Lakini unahisi kama kuna dalili ya kuweka.
Akileta jeuri, yani mimi sasa hivi sio mtu wa kawaida. Kama zamani vile anaweza kaniambia wewe Khadija si nini? Khadija si we. Yaani hiyo sauti ni cancel. Yaani namweka anatoa macho kama kajamba ukweni. Yaani hapo siongei naye. Yaani namfanyisha tu kwa ishara.
Mama Khadija nataka tufunge ndoa.
Hakuna. Yaani Khadija si nini? Si nini?
Nipe hati ya nyumba.
Hakuna chati ya nyumba ile sauti kwio.
Basi sasa umwachie mtoto watu aende kwao.
Wewe unataka kwenda kwenu?
Maamuzi yako tu, mimi nakusikiliza wewe.
Hawezi kwenda.
Ukimwambia aende kwao, kwa hiyo anaweza kwenda.
Njia haijui.
Ukimpeleka mwenyewe.
Yaani nimshikie mkono mimi nimpeleke. Subutu. Wewe uliona wapi mtu anapata hela afu anazitoa alipoziiba? Hela nimeziiba nyumba ile. Alafu tena niende nyumba ile nizirudishe hela zenu hizi. We, uliona wapi? Huyu siwezi kumrudisha.
Niliona kwenye video.
Subutu. Yaani mimi sasa hivi mimi Khadija, yaani sema kweli hata mtangazaji mwenyewe. Kwani unanionaje sasa hivi?
Sasa hivi mimi nakuona kwenye ngozi umependeza, umekuwa kama msichana, lakini nywele sasa ndio kidogo ni mtu fulani aliyekosa maisha.
Sawa.
Usije ukawa umechukia, mimi nimesema kwenye ukweli, labda kama unataka nidanganye.
Ungedanganya hata kidogo.
Nywele ni nzuri, zimekaa kama singa singa hivi za Kiarabu nzuri. Hivi inakuwa kwa sababu hujachana au kwa sababu yani mbona zinapendeza sana?
Ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri. Osam muone unazionaje?
Nzuri sana. Zinang'aa.
Usisifie unafiki. Maana kwenye darubini naangalia.
Kiukweli kweli.
Haya, ongea. Ongea. Ongea.
Nzuri. Zinang'aa.
Ila mbaya.
Umenitolea macho hiyo eh.
Sasa ndo naziangalia.
Umeniangalia mimi macho.
Sasa nitasema nzuri bila kuziona.
Mimi kwambia usiongee kisauti cha kibesi mbele yangu. Bora ongee sauti yako ile. Khadija, si. Nakuona hapa.
Tunaonana.
Kumbe sasa mnaweza tu kumkabishana.
Huyu anataka nyamaze.
Mimi sina kutania na wewe.
Madiji unavyotaka kujikutania hapo. Kama tumea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea na msigara.